Naitwa Kendrick, natokea Manara TV. Kwanza nimpongeze Diamond. Si ni mmoja kati ya watu pia ambao tumezunguka mikoa yote Wasafi Festival. Tumeona vitu vya tofauti kuanzia transportation stages na vitu ambavyo vinafanyika, wasanii wamekuwa wabunifu sana.
Yes, kuzunguka.
Lakini kulikuwa na kitu kimoja, lakini pia hapo hapo tuzungumzie issue ya Pepsi. Tumeona Diamond kuna baadhi ya mikoa kulikuwa hamna vinywaji vingine ambavyo viliingia, zilikuwa zinaingia Pepsi tu. Ni kuonesha jinsi gani ambavyo Diamond alikuwa anajaribu ku brand ma sponsors wao. Kupitia issue hiyo hiyo Diamond, kuna baadhi ya watu wanaomba. Tumeona kila mkoa Wasafi Festival inapoenda wasanii wanakuwa wale wale, either wanapungua kidogo au wanaongezeka kidogo. Watu walikuwa wanataka kuona wasanii tofauti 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 kila mkoa ili kuwe na vibe tofauti. Na sasa sijui hiyo imekaaje.
Sasa ukiangalia katika wasanii wanaenda wana rotate, lakini kiuhalisia ni ngumu sana kuacha wasanii ambao kule wamefanya vizuri ukawachukua watu just tu kwa sababu eti tunataka kubadilisha watu. Na sisi tulitangaza before kama tutakuja kwenye Wasafi Festival, kila msanii ajitahidi kuweka mawe. Sisi kama chombo cha habari media tulisema pale, sasa hivi nyimbo zote zinazotoka hazitopigwa tu, zitapigwa high rotation kubwa kwa sababu tunaelekea katika festival. Kwa kila mtu atoe nyimbo zake, wasanii watakuwa kwenye peak katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kama festival bado inaendelea, tutakuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tulikuwa naye Sumbawanga, unaona sometimes anakuja Jemeli, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli. Na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui Wasafi Festival eti kama sawa Wasafi, lakini ni swala la tamasha letu wa Tanzania. Hata hiyo wanapoperform, hata tunapokuwa tunazungumza, yani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe, waongeze mawe.
Sawa. Sawa Diamond, hapo kulikuwa na issue ya agenda. Pia watu wanalalamika kwa nini wanamuona Zuchu kila mkoa.
Sasa unajua wakati mwingine ratiba za wasanii nao tuongee ukweli, wanakuwa watu tayari washakuwa na ratiba zao, lakini tujitahidi kuwaingiza wasanii wote tofauti tofauti. Na wasanii tunawapigia simu pia waje katika tamasha, wasiletee pose, kuletea pose mimi nakukata tu. Unaelewa, kwa sababu hata usipokuwepo sherehe utajaa. Sasa wasanii tuweke flexibility ili wote tushiriki. Yaani sisi tunatamani tuweke wasanii tofauti tofauti sana sana sana.
Karibu Bongo 5, tunamalizia jamani.
Swali langu liko kwa Pepsi. Kwanza hongereni, hongera Diamond kwa miaka 5. Tunaona ni wasanii wachache ambao wanarudi kwenye mikataba mikubwa baada ya kufanya vizuri kwenye endorsement zao. Swali langu ilikuwa ni last time ilikuwa ni mkubwa lao, ikawa ni wakawa wanaita big kutokana na nini, labda kwa sababu ya level zako pia. Lakini sasa hivi tunaona ni mwamba wao. Ile ilikuwa big. Sasa hivi kuna vitu gani vimeongezeka kwenye hii ni mwamba lao, lakini haya majina yanaendana na ukubwa wa Diamond mnavyoyatengeneza au tunakuja na hizi slogan mnazitengeneza zinakuja zinaendana na Diamond.
Sawa kabisa. So ya mara ya kwanza kama unavyosema, tulikuwa tuna mkubwa wao, na mkubwa wao ilikuwa dhumuni lake kubwa zaidi ilikuwa ni ukubwa wa chupa. Ukubwa wa chupa tulikuwa tuna nusu lita kwa shilingi 600. Ni kama miaka miwili iliyopita. Sasa hivi tuna mwamba wao. So ni haya majina ambayo ni majina ambayo tunakuwa tunayapata tukikaa pamoja labda na Diamond kwenye swala la ubunifu, tuje na jina gani, watu gani watalipokea zaidi na yanaendana na PV na product yenyewe. Kwa hiyo hatuchagui tu jina kwa sababu tunachagua jina tumelipenda, tunaangalia je, linaendana na product. Tukimwambia mteja kwamba hii chupa 350 ni mwamba wao, je, ni kweli ni mwamba wao? Kwa hiyo muda, performance ya product pamoja na wateja wenyewe na maoni yao ndio nafikia kwamba tunaweza kusema kwamba sasa hivi tunaweza kusema kwamba Pepsi ya mililita 350 chupa ya kioo ni mwamba wao. Sawa. So majina haya tunapata kwa njia nyingi sana. Tunapata kwa njia ya wateja wenyewe kama bigi ile ya plastiki, kwa sababu ya ukubwa hizo, pamoja na hiyo mkubwa wao ilikuwa of course kwa sababu ya ukubwa wa chupa. Mwamba wao ni kwa sababu katika miaka yote chupa 350 imekuwa kwenye soko kwa muda wa miaka 22 sasa hivi ya Pepsi, na imeweza kufanikiwa kuweza kukua na kuongezeka kwenye upande wa performance kila mwaka.
Tufikia point ambayo sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mwamba wao, kama ambavyo balozi wetu alivyokuwa mwamba kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Sawa. So ni vitu ambavyo vinashabihiana, vitu ambavyo tunakaa pamoja tunapanga kwenye ubunifu wa timu ya Wasafi na balozi wetu pamoja na timu yetu sisi ya masoko. Tunakuja na vitu kama hivi na tunategemea kwamba at least wataweza kuanza kuelewa kwa nini tunasema hivi. Kwa kifupi, sasa hivi usiombe Pepsi, omba mwamba wao.
Mwamba wao.
Sawa.
Jamani, swali hili ni la mwisho, balozi wetu ana kazi zingine. Karibu la mwisho kabisa.
Asante. Naitwa Dimash kutoka Dism Online. Nipongeze timu nzima inayofanikisha hiki ambacho kinafanyika hapa. Swali langu litaenda kwa Diamond kwenye makala tuliyoiona ya safari ya private jet zaidi ya maeneo matatu kama ama manne, ambayo niliona ulikuwa umeambatana pia na kinywaji hicho, na nafahamu Pepsi wana energy drink. Hapo vipi? Maana kuna maeneo ulionekana umechoka sana, lakini bado unaendelea keep it up na push. Sasa nataka kujua kama Pepsi wana mpango pia kukusogeza hapo, kwa sababu energy unayotumia kwenye kufanikisha Bongo Flava inabaki pale ni kubwa sana, lakini pia utupe experience ya hiyo safari ya maeneo zaidi ya matano. However, ilikuwa ni private jet, lakini tunaamini uchovu ulikuwa ni wa hali ya juu kiasi ambacho kuna baadhi ya maeneo ulionekana unazima.
Kweli.
Hebu tupe hiyo experience na picha nzima na energy drink ya Pepsi kuhusu pia kama itawapendeza.
Sasa of course hata ukiwa unasafiri na usafiri gani, lakini kama ukifika tena kuna kazi unaifanya, kutoka hapo kaingia kazi nyingine, utachoka tu lazima. So wakati mwingine unakuwa unafikiria, na ukifika kwenye ndege au kwenye gari unataka tena kupumzisha mwili kidogo, kwa sababu ya kazi zetu inabidi sometimes unalala masaa mawili, masaa matatu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri. Na kama binadamu hata ufanye kitu gani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashaweka kuna muda wewe utabidi upumzike, utapumzika. Sasa tuna force tu ile unataka mtu ufanyeje, utaenda kuna masaa yako, afu kuna masaa atafika kibinadamu lazima kidogo upumzike ili uchaji tena mwili afu shughuli. Kwa energy atakia jibu sasa hapa, maana ameongezea.
Kwa kifupi, unajua uzuri wa kuwa balozi ni kama yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo bidhaa zetu zote ambazo tunakuwa nazo anakuwa na access pamoja yeye na kwa wasanii wote, ingawa kama ninavyosema ni balozi wa Pepsi, yeye ni mpenzi wa Pepsi. Kwa hiyo na Pepsi na yenyewe inakupa nguvu vile vile, inakupa energy. Yeah. Ingawa ndio tuna kweli tuna Super Commando tumeleta sasa hivi kwa ajili ya kazi hiyo. Haijaweza kufika mikoa yote. Kwa sasa hivi tupo Dar na Arusha, ila tunapozidi kuendelea kwa usambazaji tutafika mikoa yote na tutategemea tutaweza kusema Tanzania wote waweze kuionja na kuweza kuifurahia. Lakini wale ambao wako Dar na ambao wako Arusha sana wameweza kuweza kuonja, wameweza kuweza kuipata. Jambo uso la pili I think ambao tumeweza kuongelea kidogo kidogo tu kwa ufasaha ni kwamba tumeongelea sana chupa ya kioo, na sijui kwa nini nimeuliza kwa nini tunaongelea sana chupa ya kioo ambayo imekuwepo. Kumbuka kwamba uwezo wa chupa ya kioo kwa sisi unatupa vitu vingi sana. Cha kwanza ikiwepo ni pamoja na ubora wa product ambayo inakuja. Kama kifungashio cha au kibebeo cha product ambayo imo ndani, chupa inatupa ubora au quality nzuri. Unapofungua unasikia kidogo inaita. Kwa hiyo tunapendekeza sana kupendelea sana kunywa kwenye chupa zetu hizi za Pepsi za kioo. Na vile vile tunasema tu sio kwamba ubora, vile vile ni tunasema ni rafiki wa mazingira, sababu itarudi, itaisafisha, itarudi tena kwenye matumizi. Kwa hiyo tunawasihi wapenzi wetu kwamba mwamba wao sasa hivi yupo sokoni. Ni muhimu, mambo ni mwendo wa tarumbeta sasa hivi. Unafungua, unateremsha Pepsi yako, tunasherehekea pamoja kwenye Wasafi, na tunategemea tutafanya vitu vingine vikubwa zaidi kama tunavyosema tuna kitu kingine cha kwenda kufanya sasa hivi. Kwa hiyo mtegemee kitu kipya kinakuja muda si mrefu, na sisi pamoja na balozi wetu. Asante.
Tunashukuru sana. Kwa niaba ya uongozi wa SBC Tanzania Limited tunatoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi ndugu waandishi kwa kuwa nasi. Tunategemea kuonana nanyi hivi karibuni kwa ajili ya release nyingine. Asanteni sana, tunaomba tumruhusu balozi wetu aweze kwenda kwenye majukumu mengine.
Asante. Thank you guys. Thank you, sister. Sure, wine, please. Let's take a picture. It's 5 years. Sure.
Wow.
Getting away.
Yes.
Miaka mingi.
Bana, hii ndo
No, first you go.
miamba ya Pepsi.
And then we'll come here.
Yes.
Wapi soda?
Yeah, soda ngoja.
Kweli.
Leta soda, leta soda, leta soda.
Mwami sipate chap. Sasa hii tutakumpa ya nani?
Leta chupa zote, leta chupa zote. Chupa zote, chupa zote.
Chupa mbili angalau. Au zote kila mtu atashika, hamna anayeshika.
Eh.
Haya. Naomba na nyingine mbili.
Leta mbili zingine.
Mwamba wao.
Jamani. Ndo mwamba wao jamani.
Give the sticks to Diamond.
Sure, you alone?
Yeah, let him do his thing.
Yeah.
Sasa wakaribia wanywe mwamba wao kama zote.
Jamani, kuna Pepsi za kutosha.
Karibuni jamani, mwamba wao huku umejaa pale kwenye friji na bites mbalimbali. Karibuni sana.
So, chip. Uko huru. Nimekuonea huruma mwenyewe. Karibu utakuwa rahisi. Utatanguliza huru.
Manara TV.